Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena kukutana kwa taarifa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Kajala pamoja na Baba Levo. Juma Lokole pia ameweza kuposti ile video ambayo inaonyesha mwanadada Kajala Masanja akiwa amechukua iPhone 15, lakini Baba Levo amekuja kutuambia ile simu imetoka wapi. Yani nani kampatia simu huyu dada ambaye ni Kajala Masanja. Na hapa Juma Lokole pia amekuja akamwambia kwamba Baba Levo, kwa sababu Baba Levo asije yuko zake kule Dubai, anamwambia kwamba Baba Levo ukirudi basi naomba uniletee na mimi hiyo simu iPhone 15. Lakini pia watu wengi licha kuwa namkosoa Kajala na kusema kwamba Kajala ni muongo kwa sababu simu hizo kwa jiji la London kule Uingereza ndo zimeingia siku ya jana tarehe 23, lakini yeye Kajala unaambiwa yupo nayo hapa Tanzania. Kwa hiyo wanaamini ni uongo. Lakini Baba Levo yeye amekuja akasema kwamba aliyempa simu huyu anaitwa ni Urban Mega Store Dar es Salaam, ndio ameweza kuhusika kumpatia simu huyu mwanadada mmiliki wa hii Urban Mega Store Dar es Salaam, ndo ameweza kumpatia simu mwanadada Kajala Masanja. Juma Lokole moja kupost hiyo video ambayo ikimuonyesha mwanadada Kajala Masanja akiwa na simu yake hiyo, na akasema kwamba shemeji kama shemeji, mzigo mpya, anaitwa Kajala Minyota. Anaitwa Kajala Minyota, shemeji kashaleta simu mpya kabisa. Baba Levo akasema kwamba is the best Urban Mega Store ndo amehusika kwa yote haya. Juma Lokole akamwambia Baba Levo, na ngoja simu yangu kutoka huko Dubai. Wasema kwamba Baba Levo ndo akununulia au Juma Lokole hatujaelewa. Wasema kwani mganga wa Kajala ni nani? Juma Lokole. Ila naamini hatokei Insta, labda ni Facebook au Tandika, maana wahumu Insta ni mabahili kweli kweli, kukununulia simu ya hivyo bora uwaue. Wasema atudanganye huyo, kanunua kwa hela zake, wala hana mpenzi wa kumnunulia simu. Asitufanye sisi ni majinga au matahila ambao hatuelewi chochote. Hiyo simu hajanunuliwa na mwanaume, kajinunulia mwenyewe. Lakini hata kama kanunuliwa na mwanaume sio mbaya, kwa sababu ni mpenzi wake huyo ndo kafanya hivyo, inakuwa sio mbaya kabisa. Kwa sababu Juma Lokole, na wewe unataka kununuliwa simu na Baba Levo, kweli dunia tunazidi kuisha wanaume. Haya sio mbaya, utanunuliwa tu. Utanunuliwa hiyo simu kama ambavyo wewe unataka. Wasi kwamba Kajala kama ni kudanga basi anadanga kwa faida. Maana sasa ninavyoona anakuelekea ni pamoto kweli kweli. Kila siku ana matukio mapya, kila siku ana matukio mapya. Juma Lokole, dada yako Kajala ni mdangaji wa kimataifa na simu anapata kila kukicha. Wengine tuna simu za zamani miaka na miaka, hata kubadilisha tubadilishi. Kweli watu wengine wana bahati sana. Wasi kwamba Juma, kwa hiyo unataka kutuambia hii simu kanunuliwa na nani kwa mfano? Hii simu kanunuliwa na nani kwa mfano? Kanunuliwa na wenye pesa, matajiri wapo wengi wana pesa zao, na wenyewe kazi yao ni kusaidia au kuhudumia madada kama hawa. Wanajiweza, yapo matajiri ambayo yameinvesti. Kwa sababu Juma Lokole, ndugu yako huyu sasa atazagamliwa sana na hakuna chochote ambacho atakachoambulia zaidi ya kutelekezwa. Unasema kwamba nasemaje, unatudanganya jamani, hizi simu wanazitoa wapi jamani? Tuliopo nje hadi sasa hivi ukienda kwenye App Store hawana kabisa simu kama hizi, lakini unashangaa mtu kutokea Tanzania anakwambia hiyo simu yupo nayo, na unajiuliza kaitoa wapi kama sisi wenyewe tu huku hatuna. Wasi kwamba da, mimi sijui lini tunatumiaga hizi simu. Mungu naomba uibariki kazi ya mikono yangu na mimi siku moja ninunue simu kama hii. Wasa mambo ya visimu vya milioni 5 sijui 4 na kupost kwa Insta kama star mkubwa kama Kajala ni kujaibisha, ni bora katulia tu. Hii nchi jamani, wana vitu vya ajabu. Hizi simu zimefikaje Tanzania wakati hata Kenya kwetu hapa hazijafika? Kenya zikifika Kenya tayari Tanzania zimeshafika. Zikifika Tanzania pia Kenya zitakuwa zimefika. Basi kama mshaanza jamani, mbona hafungui tukaona kweli kama ni simu? Basi kama nyie mnakimbilia kwenye comments taratibu, msije mkatukanyaga bure. Basi kwamba simu gani jamani, wakati ni kitu cha kawaida sana hadi kutangaza kwenye mitandao kweli. Hajawahi kununua mwenyewe, kila siku yeye ni kuhongwa tu, kwamba hanaga yeye pesa za kununua simu kama hiyo.
Harmonize asione hii kitu. Juma mwambie Kajala aniazime last edition ya 14 aliyokuwa akitumia. Maana na mimi natamani niwe na simu kubwa kama hiyo. Naomba usije angalia status zangu maana okay. Wanasema kwamba jamani, mbona ni kama vile analazimishaga kila kitu yeye aonekane yupo na mwanaume, kwani hawezi kununua yeye kama yeye? Huyu dada kama ana okay. Wanasema kwamba fungua tuone, ataishia hivyo hivyo, wala hawezi kutuonyesha kwa ndani hiyo simu ipoje. Wasema wasanii mnapenda sana maisha ya mashindano. Njoo Insta, okay, matangazo haya. Wanasema kwamba yani kwa kweli ni waongo, ni feki, waongo sana wasanii, kuamini na kwa gani kazi. Mimi ndo maana nishagaacha kufuatilia maisha ya hawa watu. Maskini ametamani kwa kweli, kajinunulia mwenyewe, nilikuwepo. MJ appreciate kujinunulia mwenyewe, acha uongo. Umenunua simu mwenyewe afu nasema kwamba eti umenunuliwa na mpenzi wako, wapi? Wanasema kwamba foleni nilionayo Dubai jana, watu walisubiri iPhone 15 na wengine wamekosa, halafu niambie TZ zimefika aisee. Mtauziwa simu fake, mwisho wa siku zije zilipuke, halafu mwanze kusingizia sijui manini ameenda karudi. Wasikwamba Juma, mbona mnatuchanganya kwenye peji yenu, kwenye peji ya muuza simu inaonekana dada kajinunulia, huku tunaambiwa shemeji kafanya yake, kwani shemeji ndo huyu trainer ndo huyu trainer ndo katunulia au? Acheni basi, huyu dada ni muongo, hiyo simu amejinunulia mwenyewe. Kashazeeka, hana jipya mjini, katumiwa kachoka, anatuonyesha cover, siafungue simu tuione. Wasukuma Juma Lokole, mwambie Kajala hiyo sio simu, ni protector. She is fooling herself. Mtu mzima kama huyo kufanya old fashioned na drama kama hizo, ku draw attention za watu. She is order now, anataka mpaka kengele zigonge ndio ashtuke kuwa amezeeka. Aache kujidanganya mwenyewe, hiyo sio simu, hiyo ni protector. Aache kutufanya sisi ni wajinga, aache ujinga kabisa, atupumzishe kwanza. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, kama ndio mara yako ya kwanza usahau kusubscribe kwa ajili kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.